Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, kiburudani, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Zikiwa zimepita siku mbili tangu rapa kutokea nchini Marekani Kendrick Lamar kuchaguliwa kutumbuiza katika Super Bowl 2025. Sasa rapa Nicki Minaj yeye ameweza kufunguka na ameweza kumchana Jay-Z kuhusu habari ya Kendrick Lamar kuperform katika Super Bowl 2025. Nicki Minaj yamempanda mashetani ya kikwao, ameamua kumchana vibaya Jay-Z kufuatia maamuzi ya kutomchagua Lil Wayne kuwa msanii kinara wa Super Bowl Halftime Show 2025. Mapema wikendi iliyopita, kampuni ya Roc Nation ilimchagua Kendrick Lamar kutumbuiza kwenye fainali hiyo ambayo itafanyika katika mji wa New Orleans, mji ambao anatokea Lil Wayne. Kupitia akaunti yake ya mtandao wa X, Nicki Minaj aliandika, kumnyima kijana mdogo mweusi kile ambacho amekiweka katika huu mchezo kwenye mabano muziki bila sababu yoyote bali ubinafsi wako. Chuki zako kwa Birdman, Drake na Nicki Minaj ndio zimekufanya umwadhibu Lil Wayne, mkali wa muda wote. Eminem alisimama kidete kumfanya 50 Cent atumbuize 2022. Alikuwa ni kijana mweupe. Aliandika Minaj kuhusu habari hizo. Ikumbukwe rapa Kendrick Lamar alitajwa kuwa msanii kinara headliner ambaye atamiliki jukwaa kwa kutumbuiza kwenye halftime ya fainali za Super Bowl mwaka 2025, ambapo Roc Nation ambayo ni lebo inayomilikiwa na Jay-Z pamoja na Apple Music na NFL walimtangaza mkali huyo wa ngoma ya Not Like Us. Fainali hizo za 59 zitafanyika Februari 9, 2025 katika ukumbi wa Caesars Superdome mjini New Orleans, Marekani. Mwaka 2022 Kendrick Lamar alikuwa miongoni mwa wakali sita walioweka historia kwa kutumbuiza kwenye fainali hizo akiwa na Dr. Dre, Eminem, Snoop Dogg, 50 Cent pamoja na Mary J. Blige. Sasa kufuatia kwa taarifa hizo, zimezuka pia taarifa kumuhusu Kendrick Lamar ambapo michoro yenye sura ya Kendrick Lamar iliyopo kwenye kitongoji alichozaliwa Compton nchini Marekani imeharibiwa na watu wasiofahamika. Hii inakuja baada ya rapa huyo kutajwa kuwa msanii kinara wa jukwaa la Super Bowl 2025. Kuna taarifa kuwa uharibifu huo unaweza kuwa umefanywa na mashabiki wa Lil Wayne ambao wamechukizwa na uamuzi wa Roc Nation kumpa Kendrick Lamar nafasi hiyo ya kutumbuiza katika jiji la New Orleans, mji ambao anatokea Lil Wayne. Endelea kuwa karibu na Kasomo TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.